Kiambu. So Kiambu interns tumesema kuwa tutawatoa sababu hawasaidiki na wasaidii wale wakazi wa Kiambu.
Huduma katika kituo cha polisi cha Rumuruti leo hii zililemazwa kufuatia ama huku wakazi kutoka eneo la Mutara wakivamia kituo hicho wakilalamikia kuongezeka kwa visa vya wizi wa ng'ombe katika siku za hivi karibuni. Zaidi ya vijana 200 waliokuwa na mishale, pinde na hata rungu walivamia kituo hicho wakiwashutumu polisi kwa kushirikiana na wezi wa mifugo kuiba mifugo wao. Polisi walilazimika kujihami kwa bunduki zao, lakini hali hiyo ilitulizwa baadaye na viongozi wao waliotaka kuhutubia na kamishna msaidizi wa kaunti Florence Muriuki. Anajiri kufuatia kisa ambapo wakazi hao waliwasilisha washukiwa watatu katika kituo hicho, lakini mmoja wao akaachiliwa katika hali isiyoeleweka.
Na ni sisi tulishika. Sisi tulifanya uchunguzi siku 8 na tukapata wezi na wakakubali tumekula ng'ombe. Sisi tuliuziwa, lakini polisi wakakuja akasema haionekani. Tulifanya kazi ambayo ingefanya na watu wa DCIO. Tunauliza, tunataka ng'ombe yetu zote, kila ambayo wamepatiwa ili waachiliwe, lakini we demand our ng'ombe.
Kabla uchunguzi haijakamilika, wale watu, the main suspect, the prime suspect ambao walikuwa mbele ya kila kitu, akawa ametoka police station kwa njia hiyo haieleweki. Kwa hivyo hiyo kazi, ng'ombe yetu imepotelea sasa, sio huko msituni, ni police station.
And I promise you, kwa sababu hata saizi tukiongea hapa na wale wazee walikuwa kama kina Kosgei asubuhi, tumekuwa tukifanya hiyo uchunguzi. Kuna watu wanaandika statement so that we can corroborate that evidence tuweze kupata result. Sawa sawa. Kwa hivyo msione sisi ni kama, nimesikia watu wakisema mambo mingi kwamba we were compromised, tulifanya hii ABCD. Hapana, wacha nieleze. Na kama kuna officer venye Madam ACC amesema aliweza kufanya hayo, we shall smoke them out.
Muungano wa wanabodaboda nchini ukiongozwa na rais wao Kelvin Mbadi sasa umepinga